Yangu imepita sasa ni wiki, yani hapa nyumbani chakula hakinogi.
Wifi, mbona nipagawisha kwa nini?
Wifi yangu ni matatizo.
Sema matatizo gani wifi yangu?
Kuhusu kaka yako ananinyanyapaa mimi kwamba sizai. Yaani ndio kila siku ni ugomvi, anataka mtoto.
Lakini wifi, hata kama mimi napenda wewe uzae na mimi niitwe shangazi. Umesikia wifi yangu?
Mimi nina ushauri. Mwende hata zahanati mkapime wifi yangu. Ijulikane tatizo ni nini kati ya kaka au ni wewe.
Tena wewe nashukuru, wewe umeongea point sana.
Ndio wifi.
Yaani natamani kila siku hata angalau hata ningepata mtoto wangu. Yaani ninakosa hata ndoa yangu inakosa hata raha.
Basi wifi usilie.
Jikaze wifi yangu.
Utatufanya hata si hapa tulie.
Ni kweli.
Sawa, mimi nimeeleweni.
Haya wifi.
Kaka jambo lakini
Ajambo hapa, yaani ametoka asubuhi mpaka saa hizi hajarudi.
Sasa sisi tulikuwa tunaenda kuchuma majani, tukaamua tupitie tu kusalimia. Kwa hiyo acha twende tukachuma majani tukapike tule. Baadaye tunaweza tukapika tukaja kupiga stori.
Haya sawa.
Sasa baadaye ila usilie wifi.
Ah, bila shaka.
Jikaza.
Poa. Mwenyezi Mungu. Naomba ungenijalia basi hata nikaonekana ninaye uzazi. Kuliko hii tabu ninayopitia humu ndani.
We Chipwe, mbona mkuja na uniform nyumbani kwetu vipi?
Yaani mimi nakubali nguo za wafungwa kweli?
Kama unataka kucheza na sisi, ingia ndani kabadilisha uniform zako, tufuatane wote.
Ila tu udugu limeisha hiyo.
Sasa fanya haraka basi, changamka. Mambo si ndio haya?
Mambo si ndo hayo.
Kwanza. Haya.
Maana ukivaa sanda unanyaka.
Kwanza. Pendeza kama mkubwa. Na watu ndani basi.
Ndio tufanye haraka.
Mtu hai mimi ndio ushafika.
Tembea tupozi twende mbele babu. Ni shoga yangu. Shule kwa nini usiachane nayo?
Ndio hivyo. Kilichobakia ndio hivyo shule yangu. Ni bado tuache shule kabisa tu. Kabisa.
Mimi nina wazo. Huyu angesoma, angemaliza baadaye ndo tungedanga vizuri.
Lakini wewe una akili wewe.
Shule yangu unakosea.
Afu hata una akili kama wewe yule mwenye kichwa kama niliwe.
Au rafiki yako yule dada.
Kwa sababu wote wamekutana na makomwe ndio maana wana akili zao moja.
Sawa basi.
Kabisa.
La mimi sijapenda.
Muone kwa liko komwe lake. Kwanza una kama una habari ya kuongea, hebu nyamaza. Jamani mwene kibwengo.
Kibwengo huyo.
Muone kwanza. Kule usora hivyo bomoka bomoka kama mashimo mashimo. Kibwengo kavaa sanda. Lione kwanza.
Kwani mume wangu ndani humo hamna ndimu? We!
Ndimu?
Ndio.
Unaita kwa ndimu?
Ndio naitaka ndimu, kanichukulia ndimu, wewe niendee mwenyewe.
Ngoja kwanza.
Ugali wenyewe upeleke tu ndani humo. Kwani mume wangu ndimu ya uioni?
Naiona mke wangu hapa. Kwani mke wangu imekuwaje? Eh?
Mume wangu nitakwambia tu, usiwe na haraka mume wangu.
Haya unanichanganya ujue.
Sasa mume wangu,
Ongea kwanza.
tatizo yani najaribu kuongea kuna kitu kina nani shingoni hapa. Sasa ni yako kwani unipasue shingo?
Niambie sasa.
Na haraka? Sauri yataka. Yamefanyikishwa.
Hebu nifafanulie vizuri.
Twende kwanza ndani. Mambo mengine siri, wakitukuta majirani tunaongea.
Sema tu hapa hapa.
Wao kwa ajili majirani wenyewe ndio walikuwa wanatucheka.
Ndo ongea.
Na mimba.
Ha? Ah, mke wangu. Kweli?
Unafurahi. Ningekujaribu tu.
Oya, acha masiala.
Amna mume wangu, kwani hautaniwi?
Kwa hiyo kweli?
Kweli mume wangu.
Twende ndani.
Twende.
Wewe twende bwana.
Nakuja.
Unaona utaenda nyumbani kwenu unaogopa ogopa. Kwa pressure imepanda. Leo kwenu. Wewe kafunge mlango ule kule.
Nilisahau.
Yaani unakuona pressure. Kwani kwenu umeua? Eh. Utanitoroka, njoo. Njoo kaa mbele. Kaa mbele utanitoroka.
Karibu.
Asante. Habari?
Safi, ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba.
Chipu nimekuta?
Chipo ameenda shuleni.
Sasa kuna mpaka pameenda shuleni mnakataa.
Kwa nini?
Kwa sababu nimemkuta kule na kina Samira. Amevaa nguo za nyumbani tu.
Kuza nyumbani akati amejiandaa ameenda shuleni.
Kama nabisha dada yangu tena nikakuonyesha.
Haya twende. Yaani huyu mtoto leo nikimshika huyu mtoto huyu leo.
Mume wangu.
Jamani mke wangu.
Unajua mume wangu nina hamu ya soda.
Soda. Tena kununulia mke wangu.
Utaenda kununua saa ngapi mume wangu wewe vipi?
Ah, mimi sina furaha mke wangu. Ah. Hivi sio leo kusema jaribu eh?
Mume wangu unahitaji jina kabla hujazaa. Lakini huyu jamani.
Ah. Hebu simama kwa. Simama kidogo. Ah.
Nisimamishe.
Jamani, mulisema mtajua nyinyi. Simama basi nawe. Yeah.
Sasa nimekuambia nisimamishe na niambiaje nisimame jamani?
Eh, wale wanasema wale waseme tena.
Yaani nakwambia mume wangu wao.
Jamani.
Sasa mume wangu nichukulie kwanza nazi na yangu ya kunusika nusia kidogo.
Kaa kwanza. Yaani nikitoka hapa naenda dukani na kubeba vitu hivyo usiwaze.
Ndo kabebe nazi sasa nani pale kuni vyombo pale. Wewe hujaiona nazi ile, mimi nataka ikikaa hapa tu.
Jamani. Hii hapa mke wangu.
Mume wangu sio unaona yani inavyonukia.
Hii jamani naye.
Hey! Hey, yani ngoja tuitunze kwanza.
Sasa mke wangu. Ngoja kwanza mimi na shughuli naifanya nyuma kwa sababu najua namwandalia kwanza mwanangu kwa sababu na shughuli naifanya kesho.
Shughuli gani? Kanifulie kwanza nguo.
Basi ngoja. Naenda nikakufulia tena.
Nguo.
Sawa.
Nguo hizo hapo.
Hizi hizi mke wangu.
Yaani kwa kweli siamini. Yaani Mungu ameniona nimeenda kuomba kiombi na ameshaniona. Yaani hiki kitu hiki kilio kwa tumboni hiki. Jaribu mwanangu, sijui utakuwa kiume, sijui wa kike, lakini jina lako Jaribu tu. Yaani nataka nikupende hata majirani wote washangae kusema kweli mtu alikuwa anamtaka mtoto huyo. Kwanza wewe acha tu.
Maneno yako nyumbani
Sawa, nimekuelewa tu.
unayakumbuka vizuri?
Sawa, ndio nakumbuka.
Unakumbuka?
Jikaze kwanza. Ngoja kwanza. Jikaze kwanza.
Tulia, yaani hapa ndo bado kwanza hata kushuka hajashuka huyu.
Ngoja kwanza bana. Sio hivyo usijitikise.
Usibane miguu hapa, miguu hawabani, utanue. Utamua kiumbe huyu.
Ah, mke wangu.
Niambie mume wangu.
Mungu anatisha kweli.
Ni kweli.
Maana tulikuwa tunatabikia mtoto.
Kwanza majirani hao, saizi wanakoma.
Nakwambia, unajua juzi nimepita naambia wewe, nisikia ndio sasa hivi unajifanya ndo mtoto, kaambia wewe mlikuwa mnasema sana.
Kusema na ukiangalia saizi mtoto wetu ana miaka 4.
Tayari tumemweza huyo.
Oh, nimeshamwezanisha.
Sasa mke wangu, unajua tumekaa sana tujaenda shambani.
Niambie mume wangu. Ni kweli.
Sasa kesho natoka tuelekee shambani.
Sawa mume wangu, na mtoto wetu huyu.
Mwanangu. Jaribu. Kesho tuende shambani. Sawa? Haya. Basi mimi nawacheni kwanza na kuja mara moja.
Sawa mume wangu.
Mwanangu jaribu.
Kamchukulia pipi lakini.
Sawa, mwanangu jaribu. Nitakukota. Haya, kana mama.
Mwanangu. Twende kwanza chumbani kwako.